Akiwa katika kaunti ya Mombasa, Waziri wa Mambo ya Ndani Kipchumba Murkomen amezungumzia umuhimu wa kuimarisha usalama katika maeneo ya umma kote nchini. Katika hotuba yake ya leo, Murkomen amewahakikishia wananchi kwamba vyombo vya usalama viko tayari kuhakikisha makanisa, shule na mitaa yanakuwa salama dhidi ya uvamizi wa wahuni na magenge.
Why we are dealing with gangs here is to make sure that there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere. We are not going to allow extrajudicial processes to continue in the country. We must remain a country of law and order.
Aidha, Murkomen amesisitiza kuwa vyombo vya usalama vina jukumu la kulinda haki za raia bila kujali msimamo wao wa kisiasa, mradi tu wanatekeleza haki zao kwa amani. Katika hotuba yake amesema kuwa machifu waliotekwa nyara na kundi la Al-Shabaab wameachiliwa na wako mikononi mwa serikali na tayari kupatanishwa na jamii zao.
And it doesn't matter. Ours is apolitical. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully. Were abducted in Mandera have been released, and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts, as I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.